ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao naamini hivi sasa mnatufuatilia kupitia ZVP Online TV. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa kudra zake na kwa msaada wake amenijaalia na kuniwezesha na kunipa taufiki kuhudhuria katika majlisi ya tatu tukilizungumzia tukio kubwa la dua nzito ambayo tunakusudia Allah akitujaalia na kutuwezesha kuifanya mapema 15 Shaabani ya mwaka huu 2022. Ni tukio ambalo litafanyika nchini Tanzania katika mji wa Tabora, kata ya Tambuka Reli, katika ukumbi wa Almadrasatu Alwataniya. Kushiriki katika tukio kubwa hili ni wewe kutoa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Kwanza hii inakuwezesha na wewe uwe ni mmoja miongoni mwa wale waliochangia sadaka ya kichinjo cha ngamia. Shilingi 10,000 itakufanya wewe kushiriki katika dua Saif al-Qati'i, lakini pia itakuwezesha kupata mnofu dawa. Tunazungumza mnofu dawa kwa sababu mnyama yule atafanyiwa kisomo maalum na wewe utamshika kichwani na utafanya dua maalum. Kwa hiyo nyama hiyo sio nyama ya kawaida, isipokuwa ni nyama dawa ambayo tunaamini biidhnillahi taala watakaotumia itakuwa ni sababu ya kutengua uchawi ulioko katika miili yao, kuondosha miguso ya kishetani, kuwaondoshea hasadi pamoja na vijicho na mambo mengine mengi chungu mzima. Ndugu mtazamaji, dua Saiful Qati'i, dua ya Saiful Qati'i itaanza kwa manuizi maalum. Pia siku hiyo watu watagawiwa karatasi maalum ili waweze kuweka nia zao. Kwa nini tunafanya hivyo? Innamal a'malu biniyat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakika si vinginevyo, matendo yote yanakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa nia. Japo kuwa nia mahaluha alqalbu, mahala pake ni moyoni, lakini lazima ujue kile unachokipitisha moyoni. Kwa hiyo tutagawa karatasi maalum, kila mmoja atakuwa nayo na ataweka manuizi kabla ya dua kuanza. Na dua na manuizi yenyewe ni manuizi ya dua Saif al-Qati'i. Utasema nawaitu an aqra as-sayf al-qati'a, ninanuia kusoma dua ya Saif al-Qati'i au kusomewa dua ya Saif al-Qati'i al-munjiyat, yenye kumwokoa mtu kutokana na matatizo mengi, min kulli balai, kutokana na kila balaa, wa hamu wa ghamu, na dhiki na shida, wa talabi qada'i hajati, na ninasomewa dua hii kwa ajili ya kutaka kukidhiwa shida zangu, na hapo utazitaja shida zako. Wa antasrifa anni kadha wa kadha, na utamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua hiyo akuondoshee mambo kadha wa kadha, utayataja. Kisha utasema Allahumma inni as'aluka bilmunjiyati, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba kwa hizi sura saba ambazo zinamuokoa mtu kutoka kwenye matatizo. Ya Rahman, ewe mwingi wa rehma, irhamna, tuhurumie, wansurna, na utunusuru. Baada ya manuizi hayo ndio utaanza utaratibu wa dua yenyewe. Hapo utakuwa umeweka karatasi yako iliyoandikwa harfu sadi 313, utakuwa umeiweka kwenye kichwa chako, lakini karatasi iliyoandikwa harfu shin mara 313 utakuwa umeiweka tumboni kwako, na hii ni idadi ya wale waliopigana vita vya Badri. Harfu sadi ikiwakilisha Allahu Samad na harfu shin ikiwakilisha Allahu Shafi. Dua hii ndugu msikilizaji, wengine wanaiita ni dua kun fayakun. Ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolitaka jambo huwa analiambia kuwa, kisha jambo hilo linakuwa mara moja. Kulingana na kwamba dua hii ni mujarrab, imesomwa mahala pengi tofauti tofauti na watu wengi wamefanikiwa. Na mimi ninataraji wewe utakayeshiriki kwa yakini na ikhlasi utafanikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuyajenga mambo yako. Wameita kuwa ni dua kun fayakun kwa sababu ndani yake kuna kipengele subhana almunafis an kulli madyun, kinachosema Allah tabaraka wa taala ndiye anayeweza kumsaidia yule mwenye kudaiwa. Almufarriju an kulli mahzun, yeye ndiye mwenye kumfariji aliye na huzuni. Mukhlisu kulli masjun, anamuokoa alofungwa jera. Subhana alimu bikulli maknun, yeye ndiyo mjuzi wa kila kinachotendeka. Subhana mujriul maa fil bihari wal uyuni, na yeye ndiye anayeyapitisha maji kwenye mabahari na kwenye chemchem. Subhana man ja'ala khazaina mulkihi baina alkafi wan nun, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amefanya hazina ya mambo yake zikawepo baina ya kafu na nun. Idha qadha amran, anapolitaka jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, analiambia lile jambo kuwa, kisha lile jambo linakuwa mara moja. Na ndio maana kuna baadhi ulama dua hii as-sayfu al-qati'i wameiita kuwa ni duau kun fayakun, yani majibu yake ni ya haraka sana. Unaruhusiwa kushiriki, lakini kwa utaratibu tunaoueleza. Kama wewe uko nje ya mji wa Tabora, unaweza ukatupigia simu kupitia namba zinazopita katika skrini yako ili tuweze kukupa utaratibu wa kutoa sadaka hiyo ya shilingi 10,000 na kukuandikisha kuwa ni miongoni mwa wale watakaoshiriki katika dua hii. Kama uko nje ya nchi, unaweza ukatumia namba hizi hizi, utatupigia, tutakupa utaratibu na tutakuelekeza unashiriki vipi ukiwa nje ya nchi. Na mimi naamini kila atakayeshiriki katika dua hii, sina wasiwasi kabisa, mambo yake yanaenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, 15 Shaabani pia tutatoa mafuta ya ngamia. Yatakuwa yamewekwa kwenye package maalum na yakiwa na mchanganyiko maalum. Tunaposema mchanganyiko maalum, hayatokuwa mafuta ya ngamia tu, bali ndani yake kuna mchanganyiko maalum. Na kila aina moja ya mchanganyiko tumepata ushahidi wake kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nitakavyoeleza huko mbele. Lakini ikutoshe kwamba mafuta ya ngamia yana msaada mkubwa kwenye afya ya mwanadamu, lakini kwenye maisha yake kwa ujumla. Tunapozungumza maisha ya mwanadamu kwa ujumla, tunakusudia milango yake ya mali, tunakusudia milango ya biashara, milango ya ndoa, kazi na ahadi. Manake matatizo ya mwanadamu yamegawanyika katika sehemu mbili. Yapo ambayo yanamsibu mwanadamu upande wa afya, lakini yapo ambayo yanamsibu mwanadamu upande wa maisha. Kwa hiyo mafuta ya ngamia peke yake, kabla ya kuzungumzia huo mchanganyiko ambao umeingia ndani, yana msaada mkubwa sana katika afya ya mwanadamu na katika maisha yake kwa ujumla. Kwanza kabisa, mafuta ya ngamia umefanyika uchunguzi, tubtilu sihir, yanakwenda kubatilisha uchawi, adakhiliyatu wal kharijiyya, wa ndani ya mwili na wa nje ya mwili. Tunapozungumza uchawi wa ndani ya mwili, ni ule unaokaa kwenye mwili, ni uchawi ambao anaingia nao shaitani. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kalieleza wazi aliposema, inna shaitana yajri min al-insani majra dammi, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Na huyu shetani ndiyo wakala wa mchawi. Tunaambiwa asahiru washaitanu qarinani, shetani wa kijini na mwanadamu ambaye ni mchawi, hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyati llah, wamekutana kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine mchawi hawezi kuingiza uchawi katika mwili wa mwanadamu mpaka amtumie shetani, shetani wa kijini ambaye kapewa uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Kwa hiyo shetani anapoingia katika mwili wako anaingia na uchawi na kuweka mahala alipoagizwa na mchawi. Kwa hiyo ukiyatumia mafuta ya ngamia vizuri kama tutakavyokuelekeza, yanakwenda kubatilisha uchawi wa ndani ya mwili. Lakini pia yanabatilisha uchawi wa nje ya mwili. Uchawi wa nje ya mwili ni ule ambao sheitani anautumikisha akiwa nje. Tunaambiwa mchawi anapotaka kufanya uchawi wake huwa anazika mahirizi. Anaweza akazika makaburini, anaweza akatundika hewani, anaweza akazika fi mushtaalatin nar, mahala ambapo moto unawashwa masaa 24, anaweza akatumbukiza kwenye bahari au kwenye ziwa. Kinachofanyika pale ni wale mashaitani kuibuka na kuibua mionzi ya kichawi na kuielekeza kwa yule anayetakiwa kurogwa. Sasa huu ni uchawi wa nje, ni uchawi wa mionzi. Kwa hiyo ukiyatumia vizuri mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko maalum tutakayoyatoa 15 Shaabani hapo hapo Tabora, wallahi yanakwenda kubatilisha huu uchawi unaokaa nje ya mwili. Mafuta haya yatatolewa siku hiyo kwa sadaka ya shilingi 15,000 tu, lakini 15,000 yako utakayoitoa huwezi ukajutia, kwa sababu mimi naamini unakwenda kujinasua kutoka katika dimbwi la matatizo. Lakini kazi yake ya pili ya mafuta haya tunaambiwa tubidu shaitan wa tutriduhu min aljasad au min albait au makani la amali wa tijara. Yana uwezo mkubwa wa kumfukuza shaitani kutoka kwenye mwili, kumfukuza shetani aloweka kambi kwenye nyumba yako, kumfukuza shetani aloweka kambi mahala pa kazi yako na katika biashara. Hawa pia tutawaelekeza mafuta haya ya ngamia yenye mchanganyiko maalum yanatumiwa vipi kuondosha mashetani walioko kwenye miili, walioko kwenye majumba na mahala pa kazi na mahala pa biashara. Lakini faida nyingine, tuzilu alhasad wal ain allati asabahu fil jasad, yanaondosha hasadi, vijicho ambavyo vimemsibu mtu mwilini. Vijicho na hasadi vinauguza hivi vinatia nuksi, vinatia gundu, vinasababisha vifungo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari yake Allah, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Allah, namna kilivyo na madhara makubwa katika afya ya mwanadamu na katika maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo ukiyatumia vizuri mafuta ya ngamia kama tutakavyokuelekeza, yanakwenda kuondosha hasadi, yanaondosha vijicho katika mwili wako na katika biashara na mahala pa kazi na hata kwenye ndoa. Lakini faida ya nne, yana uwezo wa kurudisha mvuto. Kwa nini? Kwa sababu yana mchanganyiko maalum. Lakini pia yana msaada mkubwa upande wa maradhi. Kwa mfano, kuondosha maumivu ya mwili, iwe ni masu kulia, maumivu ya mwili mzima, au masu juzia, maumivu ya baadhi ya viungo. Tutakueleza namna utakavyopaka, namna utakavyochua, namna utakavyokunywa kupitia uji wako au supu yako, tutakuelekeza. Lakini mafuta haya ya ngamia umefanyika utafiti na uchunguzi na majaribio. Na uzuri elimu hii ya tiba tunaambiwa asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengewa kwenye majaribio, kwenye utafiti. Tumefanya uchunguzi, utafiti na majaribio, tukagundua ya kwamba mafuta ya ngamia yukhalisu ljisma minasumumi, yanakwenda kuusafisha mwili kutokana na sumu. Na sumu zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna sumu za kibaiolojia na kuna sumu ambazo ni khawariqul lilada, zisizokuwa za kibaiolojia. Sumu za kibaiolojia ni zile ambazo zinasababishwa na vyakula au vinywaji au vitu vingine. Hizi ni sumu za kibaiolojia. Ukitumia vizuri mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko maalum, yanakwenda kuondosha sumu za kibaiolojia ambazo wakati mwingine zinasababisha maradhi, mfano wa uric acid. Wewe tumia mafuta ya ngamia utaona majibu yake. Lakini sumu zisizokuwa za kawaida ni zile ambazo zinaweza kusababishwa na malighafi za kichawi au malighafi za kishetani. Tutakuelekeza pia unayatumiaje mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuiondosha hii. Lakini vile vile Mafuta ya ngamia, na hii wala hakuna mtu anayeweza kubisha juu ya hili. Ihtawati mudadatu lilhayawi, yamekusanya vitu ambavyo ni antibiotic, hutibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Wenyewe wamesema ihtawati mudadatu lilhayawi haithu yuhajimu al-amrad alvirusiya, yamebeba vitu vingi kwa namna ambavyo mafuta ya ngamia yanakwenda kupambana na magonjwa mengi yanayosababishwa na virus. Pia virus wamegawanyika katika sehemu mbili, kuna virus wa kibaiolojia na kuna virus wasiokuwa wa kibaiolojia. Almuhimu, ndugu mtazamaji, jitahidi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe uweze kufikia hiyo 15 Shaabani ya mwaka huu 2022. Tukio hili kubwa tunakwenda kulifanya mjini Tabora katika nchi ya Tanzania, mjini Tabora, kata ya Tambukareli, katika ukumbi wa Almadrasatu Alwataniya karibu na gereji ya mtoto wa Gema. Lakini pia tunawahamasisha na kuwatia raghaba na kuwashajaisha wale walioko kwenye mikoa mingine, watatumia namba zinazopita pale katika screen kutupigia na kuomba utaratibu wanaweza wakashiriki vipi katika dua hii kubwa. Lakini kadhalika watu walioko nje pia wanaweza wakashiriki. Lakini mbali na kushiriki, wajiandae kupokea zawadi ya mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko maalumu. Hata wewe ulioko nje tutakupa utaratibu namna tutakavyo kutumia package hizi za mafuta ya ngamia zenye mchanganyiko maalum. Tukio linafanyika 15 Shaabani mwaka 2022 pale Tabora. Lakini mafuta haya ya ngamia, faida nyingine ya nane, yusaidu fi taazizi amaliyati al-oxygen fi dam, yana uwezo mkubwa biidhnillahi taala kuboresha ule mfumo wa kuzalisha oxygen kwenda kwenye damu. Hakuna asiyejua umuhimu wa oxygen. Leo oxygen ikikosekana kwa mwanadamu atapewa oxygen ya ziada, na ikishindikana mwanadamu anapoteza maisha. Sasa tunapokuambia yusaidu fi ta'zizi amaliyati al-oxygen fi dam, mafuta haya yana msaada mkubwa wa kuboresha mfumo wa kuzalisha oxygen kwenda kwenye damu. Ina maana yanaifanya afya yako kuwa katika mustawa, na hakuna kitu kilicho bora kwa mwanadamu kama afya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afya, mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muombeni afya. Akasema tena, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Akaitaja neema ya kwanza akasema as-siha, kisha akataja neema ya pili akasema wal faragh. Neema ya kwanza ni afya, neema ya pili ni fursa. Kupoteza shilingi 15,000, na sisemi kupoteza, manake hupotezi, kutoa shilingi 15,000 kwa ajili ya kuiweka afya yako kuwa katika mustawa si chochote, ni kitu gani? Kwa hiyo basi jitahidi sana, Mwenyezi Mungu akuwafikishe 15 Shaabani. Pia jitahidi uweze kuyapata mafuta haya ya ngamia. Wa min thamma wiqayatul jismi isabati bifaqri dam, kwa kuwa mafuta haya yana uwezo wa kuboresha mifumo ya kuzalisha oksijeni kwenda katika damu, hivyo basi yanakuwa na uwezo mkubwa wa kumkinga mwanadamu kupatwa na mapungufu ya damu. Wapo wengine wana tatizo hilo la kupungukiwa na damu, yawezekana ikawa ni tatizo la kibaiolojia, lakini kuna wengine wananyonywa damu zao na mashaitani. Tunawaambia watumie mafuta ya ngamia. Lakini pia mudadatu lisirtan, mafuta haya yakiwa katika mchanganyiko maalum yana uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa ya saratani, wa khasatan sirtan alkabidi walmaida, na hasa hasa zile saratani za ini na saratani za utumbo. Miongoni mwa magonjwa makubwa kabisa haya. Mtu anaweza akashangaa, lakini usishangae, katika Uislamu hakuna gonjwa lisilokuwa na dawa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo watu wanapewa dawa ambazo haziafikiani na maradhi wanayoumwa. Unajuaje kwamba dawa hii inaafikiana na ugonjwa huu? Ni baada ya kufanya majaribio, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mchanganyiko huu wa mafuta ya ngamia na vitu maalum, kuna uwezekano mkubwa kwenda kupambana na saratani, na hasa hasa saratani ya ini na saratani ya utumbo.
Lakini mafuta ya ngamia yaamalu ala tahsini amaliyati al-abyad, yana uwezo mkubwa wa kuboresha ule mfumo wa kuzalisha white blood cells. Na white blood cells ndio vitu vinavyotengeneza kinga katika mwili wa mwanadamu. Lakini mafuta haya ngamia, ndugu mtazamaji, yuharriqu duhuna almutarakima, yana uwezo mkubwa biidhnillahi taala kwenda kuyayusha mafuta yaliyogandamana, iwe mafuta yenyewe yamegandamana katika blood stream. Tunapozungumza blood stream ni zile njia za damu, ile mishipa ile, kwa sababu mafuta yanapokuwepo katika mishipa yanasababisha high blood pressure. Lakini kadhalika yale mafuta ambayo yamegandamana kwenye utumbo, ambapo yanaweza pia yakakusababishia wewe saratani ya utumbo. Almuhimu ni kujitahidi kuyapata mafuta haya. Mafuta ya ngamia umefanyika utafiti, muqawi lidami, yana uwezo mkubwa wa kuimarisha damu. Lakini mudiru lidaurati shaharia, yana uwezo wa kuendesha menstruation cycle, mzunguko wa hedhi kwa akina mama. Tunafahamu wako kina mama ambao wakiingia kwenye siku zao huwa wanaingia mfululizo, hawafungi. Kuna wengine wakifunga inaweza ikapita hata miezi 3 au mwaka mzima. Tutawaelekeza namna watakavyoyatumia mafuta ya ngamia yakiwa na mchanganyiko maalum katika kuzifungua hedhi zao na kuzuia hedhi wasiingie mfululizo. Lakini tunaambiwa ukiyatumia vizuri mafuta haya ya ngamia yenye mchanganyiko maalum, muhassinu linadhari, wewe ambaye huoni vizuri, uoni wako ni hafifu, yanakwenda kuboresha ule uoni, unaweza kuona vizuri. Wamuzilu liihsirari lain, na yanakwenda kuondosha ule ukungu wa kwenye macho. Wapo baadhi ya watu macho yao yana ukungu, wengine wanahisi kama wameingiliwa na mchanga kwenye macho yao. Tutawaelekeza pia namna gani wanakwenda kuyatumia mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuondosha ukungu kwenye macho na kuyaweka macho yao kuwa vizuri. Lakini wapo ambao maini yao ni mazuri, ni mazima kabisa, hayana tatizo. Wakitumia mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko huu maalum, hami min talifi alkabidi, yanakwenda kulikinga ini lisije likaharibika, ini lisishambuliwe na bakteria. Kwa hiyo unaweza ukayatumia kama kinga katika mwili wako. Lakini tunaambiwa pia muhassinu liwadhaifi lkabidi, yana uwezo mkubwa wa kuboresha ile mifumo itakayolisaidia ini kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia mafuta haya ya ngamia yenye mchanganyiko maalumu, muqawi lilidhami, kwa yule mtu ambaye mifupa yake teketeke. Wapo ambao wamedhuriwa na mashaitani, na hasa hawa watoto wadogo ambao viungo vyao vimepindwa, vimekunjwa. Akitumia vizuri mafuta haya ngamia yenye mchanganyiko maalum, muqawi lilidhami, yanakwenda kuimarisha mifupa na mtoto kuweza kukua vizuri. Lakini pia mufatitu lihasawati lkuli, wale ambao wana vijiwe kwenye figo zao, kuna mawe, wakitumia vizuri mafuta haya ngamia yenye mchanganyiko, mafuta haya yanakwenda kuyayusha hivyo vijiwe vilivyoko katika mawe. Ndugu msikilizaji, kadiri nitakavyojitahidi kuelezea fawaid ambazo zinapatikana kupitia kwenye mafuta ya ngamia peke yake, kabla hatujauzungumzia huu mchanganyiko mwingine, wallahi muda ni mfinyu, hauwezi kutosha. Almuhimu, thamini jambo nalo lipate kukuthamini. Unalithamini vipi jambo? Ni wewe tarehe 15, yani 15 Shaaban, kufika Tabora ukiwa na sadaka yako ya shilingi 10,000 ili uweze kulipia mafuta haya ya ngamia yaliyowekwa kwenye package maalum na yakiwa na mchanganyiko maalum. Na ieleweke, kujiandikisha mbali kwa ajili ya dua na kupata mafuta ya ngamia mbali ni kitu kingine. Kujiandikisha, utajiandikisha kwa sadaka shilingi 10,000, lakini vile vile ukihitaji mafuta haya ya ngamia utatoa shilingi 15,000. Na nichukue fursa tena kwa mara nyingine kuwaalika wale walioko nje ya Tabora wafike 15 Shaabani Tabora, wadiriki kabisa dua hii kubwa. Lakini wale ambao wapo nje ya nchi wakihitaji kushiriki watatoa sadaka shilingi 10,000 kwa kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita kwenye skrini zao. Lakini pia wanaweza wakalipa shilingi 15,000 ili waweze kupatiwa mafuta ya ngamia yenye mchanganyiko maalum. Tutawapa utaratibu yatawafikia vipi huko walipo. Kwa hiyo wewe ulioko nje unataka kushiriki kwenye dua huko huko na unataka vile vile mafuta haya ngamia, utatoa shilingi 25,000, utakuwa umeshiriki kwenye dua, lakini vile vile utasafirishiwa mafuta yako ya ngamia mpaka huko uliko.
Mimi naamini biidhnillahi taala, kwa atakayefuata utaratibu huu wallahi atafanikiwa, hakuna jambo linaloshindikana. Tunapozungumzia dawa, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, anatadawa? E Mtume wa Allah, tujulishe, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa, hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa illa wadaa lahu dawau, isipokuwa ameuwekea dawa. Usikate tamaa, kwani kukata tamaa ni sawasawa na kujichukua wewe mwenyewe kwa mikono yako miwili ukajipeleka kwenye maangamizi, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza ndani ya Qur'ani aliposema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Allah kwa huruma yake hakuna ugonjwa ambao hakuwekea dawa. Almuhimu ni kujitahidi sana uweze kufata utaratibu huu ili uweze kufanikiwa katika majambo yako. Ndugu mtazamaji, na mimi mwenyewe nitakuwepo 15 Shaabani katika mji wa Tabora na tutaiungurumisha Saiful Qati kwa karama zote na kabuli zote na adabu zote. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.